Chache baada ya serikali kutangaza kutowavumilia makandarasi wanaozombea katika utekelezaji wa miradi, mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestino Mofuga ameagiza kuchukuliwa hatua mara moja kwa mkandarasi wa kampuni ya Vitz ambaye anadaiwa kujenga chini ya kiwango bweni la wanafunzi wa kike katika shule ya sekondari ya Yaeda Chini ambalo limeonekana kuwa na nyufa na hivyo kuhatarisha maisha ya wanafunzi kwa miaka 3 sasa. Tupate taarifa zaidi.
Jengo hili kwa mujibu wa taarifa za mkuu wa wilaya hii Celestino Mofuga inaelezwa kugharimu zaidi ya milioni 50, ambapo akiwa katika jengo hili anatoa maagizo kwa uongozi wa shule hii ya Yaeda Chini pamoja na uongozi wa serikali ya kijiji kuweza kuchukua hatua za kuokoa maisha ya wanafunzi hawa, lakini pia anatoa maagizo ya kukamatwa kwa mkandarasi wa jengo hili.
Tumeagiza walimu tangu jana kwamba hamruhusiwi tena kukaa kwenye lile bweni kwa sababu halifai kuishi binadamu. Limejengwa chini ya kiwango. Hela iliyotumika pale inakadiriwa kwamba imetumika zaidi ya milioni 50 na kitu.
Akizungumzia changamoto nyingine zinazoikabili shule hii ya sekondari ya Yaeda Chini, diwani wa kata hii amebainisha kuwa hali kwa sasa sio nzuri kutokana na ukosefu wa miundombinu, ukizingatia jamii inayoishi katika eneo hili ambao bado wanaishi maisha ya kutegemea uwindaji pamoja na ufugaji, hivyo kuishi katika maeneo mbalimbali na kuwafanya wanafunzi kushindwa kufika shuleni kwa wakati.
Wanafunzi wanaosoma kwenye shule ya sekondari ni wanafunzi walio wengi ni wanafunzi ambao wametoka katika jamii hizi ambazo ni za Wahadzabe pamoja na Waparapoi. Ingelikuwa ni vizuri kama Wizara ya Elimu ingelichukulia kama jambo mahususi, kwa maana ya kwamba ili iwe shule ya kuwasaidia watoto hawa wapatiwe bweni ambalo litawasaidia, kwa maana kwamba serikali itasaidia kwa masuala ya chakula na mambo mengine yote ambayo yanahitajika kwa hao wanafunzi.
Na wanafunzi hawakuacha kueleza changamoto zinazowakabili hususan ukosefu wa bweni imara.
Kwanza kabla hapo walisema ngoje tuitishe kikao cha wazazi. Kikao cha wazazi ilifanyika, wakajadili. Walipomaliza kujadili wakasema, wengine walisema kwamba wasichana wahame waende kule wakakaa kule magetoni, lakini walimu wakasema hiyo haitawezekana, maana baadhi ya wanafunzi wakienda kule wengine wataacha shule, wengine watapata ujauzito na wataacha shule.
Kutoka hapa katika eneo la Yaeda Chini, wilaya Mbulu, mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.